Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa fursa hii kuchangia hoja ya kamati yetu, na naishukuru kamati kwa kazi walioifanya na mambo walioibua. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo kidogo. La kwanza, kamati inasema kwamba, na nukuu kwenye taarifa, kwamba wakati akitoa maelekezo yake Mheshimiwa Waziri alisema kwamba bodi ya mikopo ya elimu ya juu inamkwamisha. Niliyosema hapa yako kwenye Hansard. Sikusema maneno hayo, nadhani ni kugafilika. Mheshimiwa Spika, ninaomba iondolewe kwenye taarifa. Na nilivyokutana na kamati tulizungumza, niliwaeleza kwamba ile kamati ya kupitia mikopo ilishaanza kazi, na kwa kweli ilianza kazi kabla hoja iliyotolewa hapa kuhusu mikopo ya elimu ya juu. Na mtoa hoja wakati ule Mheshimiwa Ezra alinukuu siku naongea na vyombo vya habari kwamba atakayekwamisha kazi ya kamati hii nitakula kichwa. Na nilisema vile kwa sababu nilikuwa nataka nione spidi ya kazi inaongezeka. Sasa hata ukienda hata Mheshimiwa Spika, ukienda kwa whatever explanation kuanzia tarehe 12 mwezi wa 7 mpaka 31 mwezi wa 10, lakini kamati ile ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9 on record, na ilipeleka proposal na ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9, haikuanza kufanya kazi, na wale watu wameajiriwa sehemu nyingine wakawa wametawanyika. Na kamati iliniuliza, wewe bodi imekukwamisha? Niliwaambia bodi naimudu, ikinikwamisha mimi nitaishughulikia, siji kushtaki bungeni hapa, na sikushtaki bungeni. Wakaniuliza, ulitumia neno resistance, kwamba resistance uliyoiona inasababisha uamini kwamba huenda kuna, ulikuwa unamaanisha nini na resistance? Kwa sababu sikusema bodi wala sikuitaja bodi. Niliwaambia moja, sikuridhika na spidi, nitaeleza kidogo. Lakini pili, nilieleza na nilieleza hapa leakages ya taarifa mitandaoni ya barua zinazotoka kwenye bodi na maelezo kwamba hapa Mkenda anafanya witch hunting, anataka kuweka Mchaga sijui kuongoza, aache kufuatilia huku, yeye atafute hela ziongezeke zaidi. Sasa ile hisia huwezi kujua, na hata sasa hivi siwezi kujua leakage inatoka wapi, lakini fact of the matter is mimi kazi yangu na CAG ameeleza kwamba oversight ya wizara kwenye bodi ya mikopo si nzuri sana. Kwa hiyo kazi yangu ya ku exercise oversight, sio witch hunting. Na uzuri clip zipo. Mara mwisho nilipokutana na bodi tarehe 5 mwezi wa 9 nadhani niliwaeleza nikasema sina haja ya kumuumbua mtu. Hii ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunaweza tuka improve. Ripoti ni ya waziri na ni ya bodi. Tunataka kuangalia wapi tunataka. Sasa mtu anapodhani kwamba ni witch hunting au nataka kumuondoa mtu, siwezi kuelewa. Lakini pili, na hili sikulisema.
Mheshimiwa Waziri, ngoja nikuongoze kidogo. Ukitoa maelezo yale ambayo hayako kwenye hii taarifa na michango ya waheshimiwa wabunge kwenye hoja hii, utataka tena tufungue, watu watataka kujibu tena hoja hizo, na ile board haitapata tena fursa ya kuanza kujibu haya.
Basi mheshimiwa. Nakujieleza.
Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma. Kwa hiyo nikuombe ufafanuzi, umepewa muda, hoja zile zilizotolewa na wabunge hapa baada ya kuwa kamati imeleta taarifa na zile za kwenye taarifa ambazo wewe unataka kuzitolea ufafanuzi, ili tuwe tumejielekeza kwenye jambo lililo mbele yetu.
Haya, mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Spika, nitafanya hivyo. Kwa hiyo cha kwanza, sikuja kuishtaki bodi humu, sina haja ya kuishtaki bodi, bodi ninaimudu, na wala sikusema kwamba bodi inanikwamisha kama ilivyoandikwa hapa. Neno resistance nilieleza vizuri kwenye kamati, na nilieleza mambo ya speed, nilieleza mitandao, lakini vile vile maelezo ambayo nilikuwa nimeyapata ambayo sikuridhika nayo na kamati niliwaeleza vile vile kwamba aliambiwa na kamati fulani ya bunge kwamba kamati yangu ivunjwe. Tulivyotafuta maandishi hatukuyapata. Lakini kitu cha muhimu Mheshimiwa Spika ni kwamba kazi imeanza.
Tarehe 31 imeanza na lazima niseme ukweli, kamati inapata ushirikiano mkubwa sana na bodi, na nimeongea nao hata leo kwamba kazi inaendelea vizuri sana, wanaendelea na Watanzania wote wanaosikiliza wajue kwamba tutajaribu kuchambua na kuelewa kwamba tunavogawa mikopo kama kweli tunagawa kwa haki, mahali ambapo pana mapungufu tutaweza kuparekebisha. Mheshimiwa Spika, lazima niseme vile vile kwamba swala kubwa ambalo hata CAG alizungumza na kila mtu alizungumza hapa ni swala la kugawa mikopo kwa haki. Na kamati yenyewe hadidu za rejea kama ulivyouliza, ya kwanza, kwa sababu ni wataalamu wa mifumo na ni wataalamu wa programming, ni kwenda kuangalia takwimu na kuziprogram kuhakikisha kwamba kila aliomba mkopo, sio sample, kila aliomba mkopo na vigezo walivyonavyo.
Taarifa, Mheshimiwa. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba anaposema bodi hakuna shida kati ya waziri na bodi na hakuna ukwamishaji wowote, nataka nimpe tu taarifa kwamba kamati hii iliambiwa ikaketi na Mheshimiwa Spika kwa sababu ilionekana bodi ya mikopo ilikuwa ina maelekezo ya waziri yalikuwa yanakumbana na upinzani, ina maana kulikuwa kuna tatizo. Na sasa inapoonekana wote hakuna tatizo, inaonekana hakuna sababu hata ya kujadili hii ripoti ya kamati na hakuna hata sababu ya kuwepo hii kamati kwenda kukaa na kutumia hela za umma. Kwa taarifa ni kwamba tatizo lipo na kwa mujibu wa maneno yake na maelekezo ya Bunge.
Mheshimiwa ProfesaMkenda, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, hii taarifa sipokei, na nimeeleza kwamba nilikuwa at some point nilikuwa sijaridhika na spidi ya utekelezaji. Ile kamati ilikuwa tayari kufanya kazi mwezi wa 9.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, kwa nia njema tunabidi tuisaidie hii nchi. Waziri amepewa dhamana ya kusimamia wizara. Kuna some extent anasema hakuwa ameridhika na utendaji wa bodi. Why did that matter come in the parliament? Hilo jambo kwa nini limekuja bungeni? Kwa nini waziri on his own asichukue hatua kwa bodi mpaka lije bungeni?
Waheshimiwa wabunge, tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa sijaridhika na spidi ya kazi. Nikatoa onyo publicly, sio humu bungeni, na kazi ikaanza, na ushirikiano ni mkubwa, na ndio jukumu langu. Nilizungumza in public na labda ni koti maneno kwamba atakayekwamisha kamati hii nitakula kichwa. Iko ndani ya uwezo wangu na nilizungumza hivyo na kamati imeanza kazi.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumpe muda achangie. Labda jambo, ngoja nifafanue jambo moja ili tumpe nafasi aweze kuchangia. Mheshimiwa Waziri, jambo ambalo lilipelekea kamati kwenda kukusikiliza wewe na bodi ni kwamba hapa ndani tulikuwa tunajadili hoja ya dharura ambayo ilikuwa inahusu mikopo. Mheshimiwa Waziri, ukapata nafasi ya kuchangia. Maneno yale uliyoyasema ndiyo yaliyopelekea bodi kuambiwa itokeze mbele ya kamati na wewe uende mbele ya kamati. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwa yale ya ziada, kwa sababu taarifa ya kamati hii ya utendaji kazi wake na mapendekezo yake yatakuja Januari. Kwa sasa tujielekeze pale kwenye maneno ambayo yalipelekea kamati kuambiwa ikakutane, kwa sababu ndio taarifa rasmi za Bunge zinayo hayo, zinayo uliosema waziri, zinayo maagizo niliyotoa na kamati imeleta taarifa. Mimi naenda na wewe vizuri, kuna maneno umesema humu kwenye kamati yaondolewe, kwa hiyo naamini mwenyekiti atakuja atoe hapa ufafanuzi. Ukitoka tu nje ya hapo ndo hizi taarifa zinazokuja Mheshimiwa Waziri. Hizi taarifa zinazojitokeza ni kwa sababu yani unaenda kwenye maelezo ya ziada ambayo hatutapata muda tena wa kuanza kufuatilia uhalisia wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, muda wako bado unalindwa, karibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Nimekuelewa na kushukuru kwa mwongozo wako. Kwa yako mambo yangu ya kazi yangu niliyasema nje ya bunge wakati naongea na press na yale niliyasema humu.
Na yale niliyosema humu nilijaribu kuyafafanua kwenye kamati kwamba alikuwa na maana gani, kama nilivyoeleza ni hayo nilikuwa najaribu kuyaeleza. Lakini bado tunarudi tena kwenye hoja ya msingi kwamba Mheshimiwa Spika, kazi ya ile kamati ni kujaribu kuhakikisha kwamba mikopo ya wanafunzi inagawanywa kwa haki. Nadhani hata ukiangalia kwenye ripoti ya CAG imesema wako yatima ambao wamekosa mikopo. Kwa hiyo kazi ile na waheshimiwa wabunge, wakati tunajadili bajeti yetu, haya mambo yalikuwepo na wabunge wengi walipenda tuyafanyie hiyo kazi. Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni kwamba kazi inafanyika na ushirikiano upo, na ile kamati imetoa communication strategy. Mtu yoyote mwenye taarifa za ziada atapeleka kwenye kamati. Naamini kazi hiyo itakapokamilika tutakuwa na fursa nzuri sana ya kuboresha namna ya kutoa mikopo. Kwa hilo ni kubwa na nadhani hatutakiwi kutoka kwenye reli huko. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, labda nieleze kidogo tu kuhusu TOR ambazo ulikuwa umesema hadidu za rejea, kama sijui ni wakati wako wa kuzieleza hapa, kwa sababu kazi kubwa ile ni compliance, kwamba vigezo ambavyo vimetangazwa, muombaji anapoomba mkopo anavisoma kwenye tovuti kwamba nikiwa na hivi naweza nikapata mkopo. Je, ukiomba na unakidhi hivyo vigezo unapata mkopo? Kama nilivyosema wakati ule, hata kama vigezo hivyo bado vina mashaka, ni vizuri kwanza tuvitendee haki, tuvifanye hivyo. Lakini la pili, tunahitaji, na iko kwenye CAG report, kuangalia taarifa zipi za ziada tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuimprove means testing, na hiyo wanaifanya. Lakini tumefanya kazi na board kama navyosema, na wenyewe wameongeza TOR zao kwa sababu kuna kazi wanataka kuifanya, na mimi niliridhia na nataka kutoa tena taarifa hapa. Kamati iko kazini, inafanya kazi vizuri. Speed nilikuwa sijaridhika nayo, sasa hivi naridhika na kazi inavyokwenda na bodi. Na nisiporidhika, hatua za kuchukua ziko ndani ya mikono yangu, Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana.
Aya, asante sana. Sasa nimwite mtoa hoja
Mwongozo Spika. Mwongozo Spika. Naomba mwongozo Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Musa Sima ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuendelea kuruhusu mjadala huu ambao una tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru waheshimiwa wabunge sita pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwanza wamekubaliana na kazi ya kamati. Tunawashukuru sana kwa niaba ya mwenyekiti na wanakamati wote, tunawashukuru kwa kukubali kazi ambayo tumeifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, umekuwa ukielekeza mara kwa mara, na hoja ya msingi hapa ni kwamba bodi inamkwamisha waziri kufanya kazi yake. Na waziri amesema na Hansard zipo. Sasa amedeclare, ina maana ili alilolisema sasa angelisema awali usingeitisha kamati kufanya kazi hii. Sasa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa waziri, sitaki kurejea sana ndani, kwa kuwa waziri amesema kwamba hakuwa anamaanisha resistance ya bodi kwenye kufanya kazi yake na ameomba Hansard. Nataka hii nikuachie meza yako au kiti chako kifanyie kazi hilo. Lakini sisi tumetekeleza wajibu wa maelekezo uliotupatia na hayo ndio yalikuwa majibu yetu. Lakini jambo ambalo naweza kulitolea maelekezo la Mheshimiwa Mwakagenda, alizungumzia kuhusiana na bodi kulipa fedha. Bodi fedha zote zile ni za Wizara ya Elimu, isipokuwa kulikuwa na mradi wa HEET. HEET maana yake ni High Education Economic Transformation, ambayo ina mchanganyiko wa miradi mingi ndani. Moja ya fedha iliyoko pale ni ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Sasa ile bodi zaidi ya nadhani milioni 79 ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kulipa hiyo kamati ambayo Mheshimiwa Waziri aliiunda, na hizo fedha hawezi kuidhinisha mkurugenzi wa bodi au mwenyekiti, ni lazima waandike barua kwa katibu mkuu wa wizara, katibu mkuu ndo awape ruhusa ya kulipa hizo fedha. Kwa hiyo kwa ujumla ni fedha za wizara. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nikushukuru sana na nishukuru bunge lako tukufu kwa hatua hii ambayo tumefikia. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hujatoka hapo mbele tusaidie kwa sababu hujaja na ile taarifa yako, lakini katika yale maoni na mapendekezo kulikuwa na mapendekezo matatu A, B, C. Lile la tatu linasema msingi wa malalamiko ya wanafunzi wa vyuo vikuu yaliyosababisha hoja ya mimi nilikuwa naona hili kwa sababu halikuwa sehemu ya ile hadidu ya rejea. Sijui kama hii huwa ina umoja na wingi, lakini kwenye hadidu za rejea hili halikuwepo. Kwa hivyo wakati na wahoji wa bunge, ili tuwe tumeongozana vizuri, tusaidie aidha uliondoe hili lisiwepo, ili wanapohojiwa wahojiwe kwenye haya mawili ambayo kamati mmependekeza, au Kuna namna yoyote ambayo ungetamani hili liwepo lakini sasa liendane na ile hoja ambayo ililetwa mbele ya kamati?
Kwa ujumla, Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Tutaondoa neno msingi wa hoja hiyo, lakini hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo yamepelekea mjadala uliopelekea hoja hiyo kutuagiza kamati kuifanyia kazi. Tutaondoa hilo neno kwamba sio msingi wa hiyo hoja.
Sawa, sasa hapa mwisho, ngoja, hapa mwisho inasema kamati inasisitiza serikali itekeleze maagizo ya Bunge ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaostahili mikopo wanapata mikopo yao. Yaani ndio mwendelezo wa hii hadidu ya rejea. Na hiyo siku tulishapitisha sisi azimio. Yaani kama bunge lilishapitisha azimio kuhusu jambo hili.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana na wewe, sasa tunaweza kuondoa hicho kipengele che kwa sababu tushapitisha azimio.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Sasa nitawahoji kwa hoja hii ikiwa na hayo mapendekezo mawili ambayo ili sote tuwe kwenye picha moja nitayasoma. Kamati inapendekeza kama ifuatavyo: mawasiliano ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yaboreshwe ili maelekezo ya viongozi wa sera na wasimamizi wa utekelezaji wa maelekezo ya kisera yaratibiwe kwa ufanisi na tija. La pili ni kamati iliyoundwa na waziri iendelee kufanya kazi yake ambayo imeonekana kuwa na tija. Ufanisi wake utategemea ushirikiano itakaopata kutoka bodi na wizara pamoja na miongozo na mawasiliano bora baina ya bodi na wizara kwa upande mmoja na kamati hiyo kwa upande mwingine. Kwa hiyo mmesikia haya ambayo bunge linaazimia. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, na hoja, Mheshimiwa Simo, uko sehemu gani? Ilibidi utoe hoja tena. Kwa hiyo rudi utoe hoja alafu tuone inaungwa mkono ama haiungwi mkono. Kama haiungwi mkono hatutalihoji bunge. Ikiungwa mkono ndio tunalihoji bunge.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naomba sasa kutoa hoja juu ya wasilisho la kamati ambalo nimelisoma hivi karibuni. Sijaja na hiyo nani.
Haya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki taarifa ya kamati ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii kuhusu bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutokufuata maelekezo ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.